Hata watoto wa shule wale walimu wakuu walioko hapa tuhamasishe, ili hata sisi tutakapoondoka tumestaafu, tuwarithishe watoto wazoee mazoezi. Kwa hiyo watoto hawa hata wakija afisa michezo tuhamasishe wakae nyuma, wafuatie tunachokifanya. Kwa kweli ushirikiano, tuhamasishane.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe binafsi kwa kutuhamasisha na kuweza kufika katika mazoezi hii asubuhi ya leo. Hapo nyuma tulilega kidogo, lakini kwa leo juhudi imeonekana. Kwa hiyo nawashukuru wote viongozi, wananchi kwa kuamua kufika leo kujoin katika mazoezi hii. Kazi yangu ni ndogo, niwahamasishe tena katika awamu ijayo tuhudhurie kwa wingi, tuweke misuli vizuri, familia zetu ziweze kusonga mbele, maana tukifanya mazoezi tunakuwa active na shughuli zingine zinaendelea. Nichukue nafasi hii kukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uweze kuongea na hadhara hii asubuhi hii. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Mazoezi vipi? Safi. Na wengine kesho hawaamki. Sasa msiache mazoezi. Kwanza niwapongeze kwa juhudi hizi mnazozifanya, si tu kwa ajili ya mazoezi, ni kwa afya. Na mtu wa mazoezi ikifika saa 11 hahitaji tena kubaki kitandani. Si kweli? Sasa leo tumeamka, tumeacha wake zetu vitandani. Hebu yule ambaye anajua kabisa mke wangu hana majukumu ya moja kwa moja aje saa 12, saa 1 kasoro anarudi. Mazoezi nyewe mnafanya, lakini mmewacha wake zenu nyumbani. Sasa njoni na wenzi wenu wiki inayokuja. Na haya mazoezi sio tu kwamba ni ya kwa mwezi mara mbili, hapana. Mazoezi yawe ya kila siku saa 12. Ukijenga desturi ya kufanya mazoezi, mwili wako utakuwa active, lakini pia unaondoa na magonjwa mengine mengine ambayo hata hayahitajiki. Wengine wanasema uzito umezidi, magoti yanauma. Huamki kitandani, umekula, umelala, umeamka, unakula, unalala. Mwili hauhitaji hivyo, mwili unahitaji kujishughulisha. Kwa hiyo tuendelee na mazoezi. Netballers mpo? Kweli? Nataka kuona mkifanya mazoezi na niangusha. Mimi niwashukuru, niwapongeze, endeleeni na mazoezi na tengenezeni desturi ya kujenga watoto wetu katika misingi ya michezo. Mimi nyumbani kwangu watoto wangu wote wanafanya mazoezi kwa sababu nimewarithisha, na hata nisipokuwepo wanajua ni muda wa mazoezi, anaamka. Kwa hiyo tujenge desturi ya kujenga watoto wetu. Na afisa michezo, hao watoto wanaokuja kwenye mazoezi, umemwona leo amekuja, kesho amekuja, kesho kutwa amekuja. Chukua orodha ya hao watoto uone namna ya kuwafanyia motisha hao watoto ili wakawe mabalozi kwa wenzao. Sababu mtoto mdogo kama huyu kuamka saa 12 amekuja mazoezi, unatakiwa ajengwe katika misingi ya mazoezi. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu katika misingi hiyo, lakini na wale zile timu mbili za mambo ya ndani na watumishi niwapongeze. Niombe katika halmashauri na katika idara zetu, polisi, magereza, hebu undeni timu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha eneo letu hili la wilaya. Watu wenye uwezo wapo, lakini inawezekana vifaa ni shida. Hapa kuna basketballers wazuri, volleyball, netballers, michezo iko mingi, lakini tuone pia, ili watu wakihamasika, tuone namna ya kuboresha eneo letu moja ambayo tunajua hapa ndio eneo tunaloliangalia. Nilipokuja huku sikuona uwanja ambao ni rafiki kwa mechi zetu, kwa michezo, bado kidogo tuko nyuma. Lakini mkurugenzi, ni kuasi haya maeneo ambayo yanafanyiwa michezo, basi angalieni kwenye bajeti zenu, angalau basi uwanja uwe kama ni wa serikali tujue, lakini pia uwe ni rafiki kwa watu. Maeneo mengine, mazoezi mengine tumeshindwa kuyafanya kwa sababu uwanja sio rafiki. Unaweza ukaruka juu ukakanyaga hichi kisiki, lakini ukaharibu tendo ni ya mguu. Kwa hiyo sio nzuri.
Tuendelee na mazoezi, lakini halmashauri ifikirie hivi viwanja ni mali ya serikali. Angalia namna ya kuboresha viwanja. Lakini zile timu zinazojitahidi tuone pia namna ya kuwezesha. Taangalia kwenye ofisi yangu ni nini, tuangalie, tutafutie hata mipira moja moja kwa wale wanaojitahidi kwenye mazoezi, ili muendelee na mazoezi, lakini isiishie hapa. Undeni timu nzuri. Bwawa pale nimeona kuna timu, Mbeya kuna timu. Siku kama ya leo, kwa nini msitoke mkaenda ku refresh mind, mnaenda kucheza mkafahamiana na wenzenu? Sasa mmejifungia kwenye chumba, mtoke mende kucheza na wenzenu, mtajifunza nini? Hakuna. Kwa tengenezeni utaratibu. Na ninyi netballers mnalegalega. Nimekuja mimi ni mwana netball mwenzenu, unanisikia? Kwa hiyo niombe mazoezi yao ya kila siku. Bwawa ni sehemu ndogo, lakini ina mazoezi. Na ninayezungumza ni makamu mwenyekiti wa chama cha netball Tanzania. Sasa mniangushe, mtakula na nyie sahani moja. Fanyeni mazoezi kwa afya, lakini pia tunataka tuitangaze Ileje zaidi kimichezo. Sawa sawa. Kwa hiyo mkahamasishe wenzenu kuliko mnakaa kina dada mnafikiria unakunywa bia saa ngapi, unachati saa ngapi. Hebu jiwekeze kwenye mazoezi, alafu utaona afya yako itakavyoimarika.